Kwanza tunapenda kumshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuwa pamoja katika soka ya wanawake. Rais Samia amekuwa pamoja nasi tangu akiwa makamu wa rais, akiwa mlezi wetu. Mara kwa mara amekuwa akitukumbuka na kutuombea tukumbukwe na sisi kutokana na mazuri tunayoyafanya. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Na wiki iliyopita kama wote mtakumbuka, alipozungumza na wanamichezo Ikulu, alitukumbuka na sisi wanawake, akajitolea kudhamini mashindano ya CECAFA kwa clubs. Tunamshukuru kwa hilo. Na hapa nilipo nimeongozana na wachezaji wetu na wenyewe wana shukrani zao kwa rais, naomba mwasikilize.
Napenda kutoa shukrani zake kwa sababu bila yeye tusingekuwa sisi hapa leo. Yeye ni mmojawapo ya sapoti kubwa katika sisi kuendeleza mpira miguu kwa wanawake Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan alitangulia kabla mwanzo hapa, kabla yangu mimi kiongozi wetu wa soka la wanawake, alisema kwamba kabla kuwa rais mkuu wa taifa, kipindi yupo vice president, alituwakilisha vyema katika kutudhamini sisi Twiga Stars, na alitoa ahadi kwamba tufanye kitu atatusapoti katika masuala mazima ya mpira miguu wa wanawake. Hivyo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele sana katika kulipigania soka la wanawake Tanzania kuendelea na kuzidi kupambana ili tuweze kufika mbali na level nyingine katika wa mpira miguu wa wanawake. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana sisi kama wawakilishi tu wa wachezaji wenzetu wa Tanzania na taifa zima la Tanzania.
Kuna kauli ambayo alizungumza Mheshimiwa Rais na watu wameipokea tofauti sana, lakini kwa sisi wachezaji hiyo kauli imetupa nguvu, imefanya tuzidi kupambana kwa sababu hatujaona kibaya ambacho amekizungumza. Imetupa nguvu, na Mama Samia ni kama mama, kama mlezi kwetu. Kwa hiyo mzazi anapokuambia kitu inatakiwa ukae na ukifikirie. Sisi ni warembo, sisi ni wazuri tu kama wanawake wengine, na tunatarajia kuwa wakina mama. Kwa hiyo swala la muonekano kwa upande wetu sisi ni kitu ambacho hakituumizi sana kichwa, kwa sababu mazoezi pia ambayo tunayafanya ni mazoezi ambayo yanatakiwa tujenge misuli yetu ili tuweze kupambana na timu zingine. Mchezo ambao tunacheza sisi, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wengine, ni mchezo ambao unahitaji uwe strong, sio lele mama kama ambavyo watu wengine wanafikiria. Kwa hiyo always wanawake au watoto wa kike tumezaliwa tukiwa tumelegea, na mchezo ambao tunataka tucheze sisi ni mchezo ambao unatakiwa utumie nguvu, uwe strong. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kubwa, lazima tufanye mazoezi makubwa ili tuweze kufikia ile level ambayo mchezo wetu unahitaji watu wa design wa ucheze. Kwa hiyo hatutaacha kufanya mazoezi ya nguvu ya kujenga misuli yetu, kwa sababu tunahitaji tufikie pale ambapo tunahitaji kufikia, na tutazidi kupambana kwa sababu tunaenda kupambana na watu ambao wanafanya mazoezi. Tutolee tu mfano leo tumeangalia Olympic hapa, tumeangalia timu ya Zambia mfano ulio hai kabisa. Tumemwona kuna mchezaji anaitwa Barbara Banda. Appearance yake leo hii umeenda tunaangalia pale jinsi alivyo tu, anajituma, anapambana, muonekano wake. Leo ya timu inafungwa 10 lakini anashinda 3 peke yake. Lakini ndio kusema asifanye mazoezi kwa sababu ataonekana kakomaa, kwa sababu ataonekana hivi, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo sisi tunawaahidi, tunakuahidi pia Mama Samia Suluhu, sisi tutafanya mazoezi, tutajenga misuli yetu, tutakomaa kwa kutetea taifa letu.
Mwanzoni nakumbuka hatukuwa hata nayo mashindano ya CECAFA Championship. Ndio mwanzo wa kuona kuwa kwamba la kumbe soka la wanawake linaendelea kupanuka. Hatukuwa na hayo mashindano, lakini kwa sasa hivi tunaona ambavyo kidogo kidogo soka la wanawake linaweza kupata soko. Kuna haya mashindano ya CECAFA Women, itatoka hapo tutaingia mashindano mengine. Nadhani watu wengi au Watanzania wengi unapata ni hawako aware kwa namna gani wanaweza kasapoti soka la wanawake, sio kwa mashindano ya kirafiki kualika ndani ya nchi Au kuwa tayari kuinua hata vituo vyovyote vile kwa lengo la kuendeleza soka la wanawake. That's why kwa ujumla tunaomba mjitokeze.
TWFA kwanza tunapenda kumshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuwa pamoja katika soka ya wanawake. Rais Samia amekuwa pamoja nasi tangu akiwa makamu wa rais, akiwa mlezi wetu.